Radio Jangwani.
Kaa nyumbani, zingatia usafi, epuka korona.
106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Basi karibuni wasikilizaji wapendwa mnaotupata kutoka Radio Jangwani popote mulipo, nawakaribisha tusherehekee sikukuu ya leo. Ni Ijumaa ya wiki hii ya 23 ya mwaka na ambayo imeniangukia nikisherehekea siku ya kumbukumbu ya kutawazwa kwangu kama askofu miaka 21 iliyopita. Karibuni tushukuru Mungu na wale wote wanaosherehekea sherehe kama hii katika miito yao na katika sherehe zingine za maisha yao ya kibinadamu na maisha ya kiimani. Tuombe pamoja, tushukuru Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Kila wakati tunaposherehekea sherehe ingine na mwaka mwingine maishani mwetu, ni ishara ya baraka za Mungu. Tumuinulie sifa hii katika ibada hii. Yesu mwenyewe alituambia tutakachoomba kwa jina lake, hata yeye anaomba nasi. Tuinue shukrani hizo tuziweke mikononi mwake, azibariki tupate nguvu ya kuendelea zaidi kumtumikia. Kwa unyenyekevu tukubali, ingawa tuna neema nyingi tulipata kwa Mungu, wakati mwingine tunashindwa kuzitumia vilivyo kwa utukufu wa Mungu na wengine. Tuombe msamaha na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani mmekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Baba Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Na tuombe. Ee Mungu, umetulelea ukombozi na ukatufanya watoto wako. Ututazame kwa wema sisi wanao wapenzi, utujalie uhuru wa kweli na urithi wa milele zote tunao muamini Kristo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Tusikilize neno.
Somo la kwanza. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto. Ndugu, nikihubiri Injili, sina sababu ya kujisifu. Wajibu huo nimetwikwa. Ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikifanya kazi hii kwa hiari, nitatukuzwa, lakini nisipoichagua mwenyewe, nimekabidhiwa madaraka tu. Hapo tuzo yangu ni nini? Ni hili nihubiri Injili bila kudai kitu, wala kutumia haki yangu ninayopewa na Injili. Maana hivyo nina uhuru kwa wote, naweza kujifanya mtumishi wa watu wote, nipate kuwafuta wengi zaidi. Nimekuwa yote kwa wote, nipate kuwaokoa walau baadhi yao kwa namna yoyote.
Hayo yote nayafanya kwa ajili ya Injili, nipate kuwa mshiriki wake. Je, hamjui kwamba washindani wa mbio katika uwanja wa mchezo hupiga mbio wote, lakini anayepokea tuzo ni mmoja tu? Pigeni mbio hata muipate tuzo. Kila anayeshiriki mashindano hushika kiasi katika mambo yote. Nao hufanya hivyo wapate taji yenye kuharibika, bali kusudi letu ni kupata taji isiyoharibika. Hivyo mbio yangu mimi ni mbio, tena napiga kwa shabaha. Kadhalika ninapopigana ngumi sipigi hewani tu, na hutesa mwili wangu na kuutumikisha, nisije nikakataliwa mimi niliyewahubiria wengine. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Saburi kiitikio. Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi.
Maskani zako zapendeza kama nini, ee Bwana wa majeshi.
Nafsi yangu inazitamani nyua za Bwana, hata inataka kusimia. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi.
Maskani yangu zapendeza kama nini, ee Bwana wa majeshi.
Kama ndege aliyepata nyumba, na mbayuwayu kupata kiota cha kuwekea makida yake. Maskani yangu yapo katika altare zako, e Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi.
Maskani yangu zapendeza kama nini, ee Bwana wa majeshi.
Heri wale wanaokaa nyumbani mwako, wanakusifu daima. Heri mtu anayepata nguvu kwako, anayetamani kupanda hekaluni mwako. Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi.
Maskani zako zapendeza kama nini, ee Bwana wa majeshi.
Maana Bwana Mungu ni jua na ngao. Bwana atatupa neema na utukufu. Bwana hatawanyima kitu kilicho chema wale wanaotembea bila hatia. Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi.
Maskani zako zapendeza kama nini, ee Bwana wa majeshi.
Shangilio. Aleluya, aleluya, aleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Neno lako ni kweli, e Bwana, ututakase katika hiyo kweli. Aleluya, aleluya, aleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Na Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako ee Bwana. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake mfano huu: Je, kipofu aweza kumwongoza kipofu njiani? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, lakini aliyemaliza kujifunza atakuwa sawa na mwalimu wake. Mbona unakiona kibanzi kilichomo jichoni mwa nduguyo, lakini boriti iliyomo jichoni mwako huiangalii? Wawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu, nipe nafasi niondoe kibanzi katika jicho lako, ungali mwenyewe huoni boriti katika jicho lako? Wanafiki ninyi! Toa boriti iliyopo ndani ya jicho lako kwanza, ndipo utafute nafasi ya kukitoa kibanzi katika jicho la ndugu yako. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo. Kama nilivyosema mwanzo wa ibada hii, kwa njia ya kipekee tunainulia Mungu sifa na shukurani zetu, na ninawakaribisha wale wote ambao wanasherekea ibada fulani fulani, sababu tunatambua neema za Mungu aliyetuita akatupa neema maradufu mwaka baada ya mwaka. Sasa tunahesabu miaka tofauti maishani mwetu. Kwangu mimi nina furaha kusherehekea hiyo miaka 21 tangu nitawazwe kuwa askofu, nikingali bado sijafika Marsabit, lakini kwa sasa naangalia nyuma, naona neema na mkono wa Bwana ambaye amenisaidia kwa magumu na yale mema na yale matamu, lakini nataka kutambua si uwezo wangu, ni uwezo wake Bwana na usaidizi wa wale wote ambao tumetembea nao. Mtume Paulo anatuelezea vizuri kama mfano wetu sisi ambao tunasherehekea nafasi kama hiyo ya anniversary maishani mwetu, iwe ni anniversary ya upandilisho kama wengine, ama nafasi ya daraja kama ya uaskofu, ama na anniversary ya ndoa, ama ya sherehe nyingine maishani. Anniversary hizo ni ishara za kutambua kwamba ni Bwana aliyeanza, ni Bwana aliyetunza, ni Bwana aliyesaidia kila mmoja wetu kufikia anniversary hiyo wewe na mimi twasherekea. Kwa hivyo ni yeye alituita, ni yeye alitutuma, ni yeye ametunza, na ni yeye mwenye sifa, ni yeye mwenye shukrani zetu ambazo tunasherekea. Na kwa hivyo kama vile Mtume Paulo ametuambia katika somo la kwanza, yeye mwenyewe kwa sababu aliitwa awe mhubiri wa Injili, amejaribu juu chini kujifanya mtumishi na mhuduma wa wote, wale wakubwa, wale wadogo, wale wanyonge na wengine wote, ili kwa sababu ya wito wake aweze kuwasaidia katika safari ya kuokoka. Na anasema anatambua vizuri, kama ni yeye angechagua kazi hiyo ya kueneza Injili na kuihubiri, pengine angedai alipwe mshahara ama gharama ya kazi yake. Lakini anasema sasa hawezi kudai, kwa sababu yeye hakuchagua wito huo, ni Mungu aliyemchagua na akamtuma. Kwa hivyo malipo yake anatazamia kwa Mungu, na ndiyo maana anajibwaga chini ili aweze kutafuta wengi awalete kwa Bwana waweze kuokoka, naye mwisho wake kama wanaopiga mbio, wanaoshindana uwanjani, aweze kupata tuzo lake kwa sababu ya huduma, kutoa huduma zake kwa roho, kwa upendo na bila kujisifu nafasi yoyote. Kwa hivyo hata mimi na wewe ambao tunasikiliza ibada hii na pengine tumeungana pamoja katika mwaliko huu, hatuna za kujisifu sisi wenyewe. Anayesifiwa ni Mungu, ndiye mwanzo wa kazi hiyo njema, safari ya mito yetu, safari ya maisha yetu, safari ya daraja zetu zozote tulizo nazo, ni Mungu aliyeanza kazi hiyo njema. Sasa hivi tukitambua hivyo, tunaomba tuongezee neema zaidi, atupe afya ya mwili na roho na akili, tuweze kumhudumia, na zaidi ya yote atuongezee upendo na uchaji, tuweze kumtumikia kwa furaha na amani. Na kama Mtume Paulo, tutafute, tuende mbele, tuwalete wengi kwake, ili wakibarikiwa hata sisi wenyewe tutafurahia kazi hiyo na Bwana anayefanya kwa njia yetu. Na kwa hivyo mtume yeye mwenyewe anasema hapigi hewa, yeye anajua anafanya kazi muhimu ambayo Bwana anatambua. Anajifananisha na wale wanaofanya mbio, wanaoshindana, lakini akijua ya kwamba wale ni mmoja tu anapata tuzo akishinda, lakini sisi tuzo ambazo tutakazopata ni Bwana atakayezawandisha kila mmoja wetu. Awe ni mama na mzazi nyumbani, kazi yake njema atazawadiwa na Mungu bila kulinganishwa na mwingine. Awe ni daktari ambaye anahudumia wagonjwa kwa kujitolea na moyo na upendo, Bwana Mungu anayeona yote ndiye atamkabidhi tuzo. Iwe ni sisi katika daraja na nyadhifa mbalimbali za huduma na utumishi, Mungu anayeona roho ya upendo na kujitolea ambayo tunafanya kazi nayo ndiye atatutuza. Kwa hivyo la kwanza ni kumshukuru yeye aliyeona na akatuita akatutuma kufanya kazi hiyo, sio kwa sababu tulikuwa wema kuliko wengine, wengine wako, lakini ingawa hatushindani, Mungu anaona katika roho zetu yale tunafanya, na huyo ndiye tunategemea mwishowe abariki kazi hiyo njema na pia asifiwe nasi angalau kwa unyenyekevu atupe nafasi ya kufurahi pamoja naye. Ndio mtume, ndio Zaburi yatuambia anayeishi katika maskani ya Bwana kweli, Bwana Mungu wa majeshi ni mazuri sana na ni ya kupendeza. Si lazima tuishi ndani ya kanisa, si lazima tuishi ndani ya misikiti, ni katika uwanja wowote, popote tunapohudumia Bwana inakuwa maskani ya Mungu katika watu wake, tukiwahudumia kwa furaha, tukiwahudumia kwa upendo, tukiwahudumia kwa unyenyekevu, tukiwahudumia ili wamkaribishe Bwana wapate baraka zaidi katika maisha yao. Sisi pia tutafurahia kuwa tumeshiriki kwa kuwaleta karibu naye. Tunaomba tushirikiane, tubarikiwe pamoja, na siku hii tuombeane ili tuweze kuenda mbele na kazi hii mpaka Mungu atakapotuwezesha kama mtume anavyosema. Hata yeye mwishowe anasema, nitapata nini baada ya huduma hizi? Katika waraka mwingine wa Korintho anasema yeye mwenyewe anatazamia kupata tuzo kwa yule aliyemuita, na huyo huyo ndiye anaita mzazi, anaita daktari, anaita mhuduma kanisani, anaita askofu, anaita mapadre na yeyote yule, na atawazawazisha baadaye kwa kulingana na huduma za kutumikia watu wake. Kama Mtume Paulo anasema, mhubiri wa Injili atapata tuzo pia kwa sababu wa kuwaleta wengi kwa Bwana, kwa sababu amekuwa mwanga wa kuangazia neema na baraka za Mungu ambao wanamjia kwa njia ya mahubiri yake. Tuombe hata sisi kwa unyenyekevu tuwe vyombo tu vya kuwaleta wengine kwa Bwana. Tubarikiwe pamoja na Bwana asifiwe katika maisha yetu. Muwe na siku njema ili tuendelee kumsifu Bwana siku ya leo, tukitambua hayo yote aliyotutendea. Tumsifuni Yesu Kristo.
Tutaendelea na sadaka.
Tusalini pamoja ndugu na dada zangu, ili sadaka hii yangu na yenu na maombi yetu yote yakubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Ee Mungu uliye asili ya ibada ya kweli na amani, tunakuomba utuwezeshe kukuheshimu vema kwa sadaka hii na kwa kushiriki fumbo hili takatifu, tuunganike kabisa, tuwe moyo mmoja pamoja na mwanao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno wako, tena ukamtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alisulubiwa msalabani, akashinda mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakutangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia
zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakaze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo
alifufuka,
Kristo atarudi tena.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, ukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu Peter Kihara na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mume wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina.
Na sasa tena kwa shukrani na kwa imani na upendo tushukuru Mungu tukimwomba neema ya kutusaidia kuendelea katika wito na daraja alizotuwekea ili wewe mwenyewe atumikiwe katika sala aliyotufundisha Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Ufalme ni wako na utukufu hata milele.
na nguvu E Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amen.
Na amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Popote tulipo, tunawatumia, tunapelekea salamu zetu, itusaidie kuendelea tukiwa kitu kimoja katika safari hii, tumtumikie Bwana. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za dunia, utujalie amani. Na huyu ndiyo Yesu mwana kondoo wa Mungu aliyekuja kutuita, akaita wengine pia wamsaidie katika kazi hiyo, tukiwa wazazi, tukiwa walei, tukiwa mapadre, tukiwa maaskofu, zote tukaitwa tujiunge naye katika kazi ya kuleta wengi kwa Bwana. Heri sisi wote tulialikwa katika shamba la Bwana. E Bwana, sistahili lakini sema neno moja tu na roho yangu.
kwangu,
Mwili na damu ya Kristo itulinde tufike kwenye uzima wa milele. Mwili na damu ya Kristo. Mwili na damu ya Kristo. Mwili na damu ya Kristo. Mwili na damu ya Kristo.
Sala ya kupokea Kristo kiroho. Yesu wangu, ninaamini ya kwamba upo katika sakramenti takatifu. Nakupenda zaidi ya vitu vyote, na ninatamani kukupokea ndani ya roho. Kwa siwezi kukupokea kwa sakramenti sasa, njoo angalau kiroho ndani ya moyo wangu na kukupatia kana kwamba uko tayari, na ninajiunganisha kabisa kwako. Kamwe usiruhusu nitengane nawe.
Bwana asema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Tushukuru Mungu na sala ya mwisho. Nikiwashukuru wote mliojiunga nasi, naomba tusaidiane kwa sala, tuombeane tuweze kukamilisha mito na huduma tuliyokabidhiwa kwa wito, na Bwana mwenye tuzo atatubariki zote pamoja. Na waahidi sala zangu wasikilizaji wote popote mulipo. Ee Bwana, sisi waamini wako umetulisha neno lako na kututia uzima na kwa chakula cha sakramenti hii takatifu, utuwezeshe kuendelea kwa msaada wa neema nyingi za mwanao mpenzi, hata tustahili kushiriki daima uzima wake. Na twaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni nyote na Mungu awabariki.
Na Baba Askofu Peter Kihara akisherehekea miaka 21 tangu kutawazwa kuwa askofu katika kanisa la Roma. Alianza kazi yake ya uchungaji katika jimbo Katoliki la Murang'a. Baada ya miaka 7 aliweza kutumwa tena katika jimbo Katoliki la Marsabit, ambaye mpaka sasa anatoa huduma ya uchungaji ya jimbo hili la Marsabit. Tunasema asante kwake, tunampongeza yeye na aendelee kutuchunga, aendelee kutuombea, nasi pia tuweze kumwombea Mungu aweze kumjaza Roho Mtakatifu na aweze kumwongoza katika kazi zake. Asanteni sana, Mungu awabariki, muwe na siku njema. Kesho ibada ya misa itafanywa na Father George hapa kutoka studio, kwa sababu pia atakuwa na kipindi chake cha asubuhi. Asanteni sana, Mungu awabariki, muwe na wikendi njema. Tukutane katika kipindi Baraka za Asubuhi wiki ijayo, ikiongozwa na Leka Junior. Mungu awabariki.